Ni time ya story tatu sasa hivi, na nikwambie tu jambo ambalo unaenda kulisikia. Tumelisema kuanzia tunaanza kipindi kuhusiana na Bwana Kontawa na namna ambavyo Champion imesogea, lakini pia jinsi ambavyo imetoa hisia tofauti kwa watu tofauti. Sasa wimbo wa Champion bado ni story kitaani kwa namna nyingi, na weekend hii kulitokea exclusive ya ghafla. Producer Planet Bongo Grayson Gideon alipokea simu ndefu kutoka kwa Nay wa Mitego kuhusu kile ndugu producer alichoposti Instagram yake account. Yalikuwa ni maongezi kuhusu uhusika wa Nay wa Mitego na namna ambavyo ameshiriki. Sasa posti yake bwana Grayson ilisema hivi, fakti mbili ngumu, aliandika fakti mbili ngumu kumeza kuhusu Champion by Kontawa, wimbo ulishaisha bila uhitaji wa ndugu Ima. Ndugu Rajabu angeambiwa tulia kwanza, ngoma OG ifike inapoenda au badilisha mistari. Ukweli kama huu machizi tunaosemaga wachache. Mwenye akaweka hashtag Msodoki, hashtag we talk music. Hicho ndio kitu ambacho alikiandika producer Grayson Gideon. So hapo ndipo sakata likaanza, hapo likachukua mwili mpya. Zikaingia comment kibao, na moja ya comment iliandika kumtetea Nay wa Mitego kwamba alikuwa na mchango mkubwa, na hiyo comment ndiyo Nay aliiona na akaamua kumwendea hewani producer, na alikuwa ni mazungumzo nyeti tu kwamba watu walipigiana simu and all that, lakini kama producer kila kitu kwake ni production, eh? Kila kitu yani, akiona simu ya msanii na vitu vingine kama hivyo, na ile rekodi ile call wakati anapiga na simu na Nay wa Mitego wanapiga story sasa, na wakati Nay anapiga kile ki app cha kurekodia kilikuwa kipo on.
No.
Maongezi yalikuwa ni marefu sana, zaidi ya dakika 10, lakini hebu pata kusikia kidogo tu ya maongezi hayo, jinsi ambavyo waliongea Grayson pamoja na Nay wa Mitego.
Hadi naona simu yako najua tu kuna Instagram umepita.
Nimepita Instagram. Nyinyi ndio mnasababishaga tusiwasaidie hawa watoto kwa sababu ya ujuaji wenu usiokuwa na kichwa wala miguu. Kwa sababu wewe ukiwa kama mtu wa industry unajua kabisa watoto kama hawa wanatoa nyimbo nzuri zinakosa sikio na mnaishia kuzichukulia poa na kusema tu nzuri kwa sababu ya kukosa kupewa push.
Kwa nini?
Kuna comments hapo na imetagiwa. Huyu jamaa ameongea point ya msingi kabisa. Asilimia kubwa watu wameipa hiyo nyimbo kwa baada ya kuona kuna Mitego, watu wanataka kusikia ameimba nini, na ni moja kati ya sababu ya mimi kushiriki kwenye huo wimbo. Nilijua kabisa huo ni wimbo mzuri, ni mkali, lakini unahitaji kupewa sikio. Sasa mkiwa mnaongea vitu vingi, sometimes mnaongea point, lakini ujuaji ukizidi zaidi sana mnaharibu. Next time tutakuwa tunashindwa kuwasaidia hao madogo, wakati tunaamini kabisa wanaweza. Nyie mnaishia tu kusema tu ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ibeni.
Sawa, naye nimekusikia na uko sahihi kwa 100%, lakini umesoma andiko langu. Pointi ambayo ameiongea yule jamaa inatoka kwenye pointi ambayo mimi nimeiongea kwenye maandiko.
Na
Labda wewe umeangalia kichwa cha habari. So
sasa kichwa cha habari nacho kimebeba kila kitu, umeelewa?
yes.
Sawa, kwenye ufafanuzi wako unaweza kuwa unazungumza vitu tap tap, lakini kile cha kwanza pia ni moja ya ufafanuzi, umeelewa?
Okay. Sawa, mimi nakuelewa kitu kimoja.
Huku kwingine umekiongelea nyama tu, lakini mimi nakwambia kabisa na utakuwa unafahamu, lakini ni katika labda uchambuzi wako mwenyewe umetaka kuweka vitu na watu wakafuatilia, yeah, that's good.
Yes.
Lakini tukirudi kwenye ukweli,
Na hiyo sorry Nay, kabla hujaendelea, I'm so sorry bro. Hapo hapo kwenye hiyo ulivyosema, umeongea kitu kizuri sana hapo kwamba jinsi ya kufuatilia. Unajua kuna kitu kimoja ambacho natamaniki nikikutana na wasanii niongee nao waelewe kwamba uandishi wa habari, yani journalism, ni kitu kinajitenga kabisa na sanaa kwa maana ya art. So wewe kama msanii unakuwa huru kufanya kitu chako na mimi nakuwa huru kufanya kitu changu, ili mradi hivi vitu vinafanya kazi pamoja. So jinsi ya mimi kuwasilisha skills ya kuwasilisha ujumbe ni skills ambayo inatokana na professional yani. Inawezekana isikupendeze inavyo sound au inavyoonekana, lakini watu wamejadili ile ngoma na wamekujadili na wameongea kile, na ukisoma vizuri ile andiko langu utaelewa. Lakini huwa nimependa pia the fact kwamba umenipigia direct kutaka kuniambia hiki kitu, lakini natamaniki sana wasanii muelewe kwamba kuna huo uhuru wa mwandishi kufanya chochote.
Huo uhuru ni unachokizungumza ni kweli, mimi sijakipinga, lakini
Yeah, lazima huo uhuru tuwe nao. Yaani huwezi kupanga nijadili vipi kazi yako ya sanaa. Umeelewa eh?
sikiliza sasa, mimi unachokisema huko sahihi, wala sikupingi, lakini nazungumza unachokizungumza pia, angalia side B ya kuendelea kuwasaidia hao madugu.
Yeah.
Umeona unachokizungumza, wewe ni mtu wa media.
Yeah.
Nikiona kabisa mtazamo wako unasema hivyo, na kuaminisha kwamba maybe hakukuwa na sababu au hakuna, wakati ule wimbo still bado una msaada, unahitaji kupushiwa zaidi.
Nimeandika, ngoja nikusomee. Exactly. Nei nimeandika pale nikasema sifanyi mistake na sikushauri pia wewe ufanye mistake kuamini Nay alikuwa hapa for nothing, kwa sababu asilimia zaidi ya 70 ya mafanikio ya mambo tunayofanya ni yale ya mambo yasiyoonekana ndio yanasababisha mafanikio yetu. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha zaidi ya asilimia 70 wewe umechangia uwepo wako ile ngoma kuhit, na nikasema hapa kabisa kwamba kuna madogo wengi wameachia ngoma zimepuuzwa kwa sababu ya kukosekana watu kama wewe. So niliandika pale, lakini ule ni aina ya uwasilishaji wangu wa message kama mwandishi ambao hautakiwi kuingiliwa, sio na wewe tu Nay, hata na viongozi wa nchi.
Mimi hilo mimi sijakuingilia.
Yeah.
Umesikia Bwana Grayson?
Yeah, I hope umepiga kuelewa, sio kutaka kunirekebisha kwamba nimekosea.
Sijakuingilia.
Yaani sijakosea hata kidogo.
Mimi siwezi kukurekebisha kwa sababu mimi mwenyewe nyimbo zangu tu na uandishi na watu nataka kusikia kwenye kile ninachokiandika, kitu ambacho sijawahi kukubali.
Ndio nashangaa, ndio nashangaa.
Mimi nimezungumzia tu the way ambavyo picha yake ya usoni, umenielewa?
Exactly. Okay.
Picha yake ya usoni kwa mtu mwingine anaona bwana, sometimes unaweza kaamua kufanya kitu alafu watu wasione kama umefanya kitu, japokuwa ukweli ni kwamba kuna kitu umekifanya.
Yes. Bana, haya ni mazungumzo ya vijana wenye kujitambua, wenye akili nyingi, wanazungumza mambo makubwa kwa maslahi ya sanaa yetu ya Tanzania.
Kabisa.
Ulikuwa ukisikia sauti ya Grayson Gideon, huyu ni producer wa Planet Bongo, na Emmanuel Elibariki, bana Kakaima, wakiyazungumza kwa kina.
Kakaima.
Hivi ndivyo ambavyo sanaa ama muziki unatakiwa uzungumzwe.
Ndio.
Sasa kama sio Planet Bongo utazungumza wapi sasa rafiki yangu, eh?
Uchambue. Muda mfupi ujao utamsikia Nay akituambia jinsi alivyokutana na ngoma hii, na yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kuwa na maono ya dude hili la Kontawa kwenda mbali.
Noma sana. Yeah.
Lakini pia tunao story kuhusu Disaster Vina, amekosoa kitendo cha Mwana FA kumpakulia minyama mingi Albert Mangwair akisema ni msanii mwenye talent kuliko wote aliwahi kuwaona au kutokea. Ya kweli haya?
Tajua muda usio mrefu. Shukran sana kwako ambaye unaendelea kuisikiliza Planet Bongo. Nataka kutuambia jambo, unafahamu namba yetu ya ujumbe mfupi ni 0683 80 29 66, tuandikie hapo. Mimi naitwa Dula Planet, Lesa City nipo naye hapa, tupo na Pari Master DJ Sama, EastAfricaRadio unaisikiliza wakati huu, na nakumbusha pia tarehe 25 Novemba patakuwa na onesho la pambano la Ndondi live kupitia Azam Sports 1 HD. Hii itachezwa mkoani Morogoro, ikiwashirikisha